National level.
Na hata kitaifa.
To cite an example, in 2023,
Kwa mfano, mtihani wa taifa wa mwaka wa 2023,
the results of our school was among 50 best schools nationwide.
matokeo ya shule yetu ilikuwa ni miongoni mwa shule 50 bora kitaifa.
However, the better success our school has achieved,
Hata hivyo, kutokana na mafanikio makubwa ambayo shule yetu imeweza kupata,
we still struggle more and more to attain higher academic performance.
bado tunapambana zaidi na zaidi ili kupata mafanikio makubwa kitaaluma
Being facilitated by the teachers inside and outside the school
kwa kuwezeshwa na walimu ndani na nje ya shule
and other stakeholders.
na wadau wengine.
Above in all this, coming the final national exam,
Juu ya yote, mtihani ujao wa taifa, yani NECTA,
we all expect to pass with the first division grade.
wote tunatarajia kufaulu katika daraja la kwanza, yani division 1.
May God bless us.
Mungu atubariki sisi.
All this academic success, Honorable Guest of Honor,
Mafanikio yote haya ya kitaaluma, Mheshimiwa mgeni rasmi,
is due to good administration of Director General,
imetokana na utawala mzuri wa mkurugenzi wa shule,
School Manager and Headmaster,
meneja na mkuu wa shule, makamu mkuu wa shule,
Second Master, experienced and competent teachers in teaching,
walimu mahiri na wazoefu katika ufundishaji,
good infrastructure and enough textbooks.
miundombinu mizuri ya shule na vitabu vya kutosha.
Honorable Guest of Honor, historically, St.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kihistoria
Marcus schools were given in memory of late Father Bishop Marcus Chengula.
shule za St. Marcus zilipewa jina la hayati Baba Askofu Marcus Chengula.
Truly reflects this name because
Kiuhalisia linaakisi jina hili kwa sababu
of the high of discipline in our school in all levels.
inatokana na nidhamu ya hali ya juu iliyopo shuleni kwetu.
While at school, we have been observing all schools and regulations
Tukiwa bado tuko shule, tumekuwa tukifuata sheria na taratibu za shule
and have never shown or reported for any serious disobedience.
na hatujawahi kuonyesha au kuripotiwa kwa ukiukaji wowote wa nidhamu uliokudumu.
All that good discipline results from good efforts by the school administration,
Nidhamu yote hii imetokana na jitihada nzuri za uongozi wa shule, walimu, walezi kwa ujumla.
teachers, guardians, as a whole. These efforts include spiritual nurturing through various groups.
Jitihada hizi zinatokana na malezi bora ya kiroho kupitia makundi mbalimbali ya dini.
Mimi kama mmiliki wa shule nimefurahi sana leo wazazi mmejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kuwasindikiza vijana wetu tunaposherekea kula keki yao kwa kukaa hapa kwa masomo ya kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa muda wa miaka 4. Walianza safari hii Januari 2021 na leo mwezi Oktoba tunahitimisha sherehe zao ili mwezi Novemba tarehe 11 waende kwenye mitihani ya taifa. Ndugu mgeni rasmi, kama ambavyo nimekupa utangulizi pale ofisini, hapa tuna shule mbili kama sio tatu. Tuna baby class ama nursery school, tuna primary school darasa la kwanza mpaka la saba kwa mchepuo wa English medium, na tuna kidato cha nne cha kwanza mpaka cha sita. Kwa hiyo pana shule tatu hapa. Nipende kuchukua fursa hii kumshukuru sana meneja wa shule ambaye hapa hayupo, atakuja baadaye, lakini na wasaidizi wake wakiongozwa na Mwalimu Ajunga na Mwalimu Godlove kwa primary. Ndugu mgeni rasmi, nipende sana kuwashukuru wazazi wote ambao mmetuamini kutuletea vijana wetu hapa leo. Toka mwaka 2021 mpaka leo vijana wamevumilia sana na wamekula fimbo kweli kweli. Mimi wasivunjaji maneno, St. Marcus tunachapa viboko sisi hapa, ndio maana vijana wetu wana nidhamu. Mimi ni mwalimu na nimekuwa naibu waziri katika nchi hii, na hata nilipokuwa naibu waziri nilikuwa nawaambia walimu, mtoto mzembe, mtoro, mvivu atandikwe viboko, ila viboko vina kanuni yake, viboko vinne na anachapa mwalimu mkuu. Kwa hiyo hawa wametandikwa viboko mpaka leo wameiva na wanafanya vizuri sana. Hata matokeo ya moko ya mwaka huu shule yetu imefanya vizuri sana.
Na Katavi tunafanya moko kwa shule za private tu. Mitihani ni migumu kweli kweli. Sasa ukiona shule yako katika hizo shule 200 shule iko kwenye 10 bora, ujue ni shule kweli kweli. Kwa hiyo hongereni sana vijana, na hiyo ndio matarajio yetu kwamba matokeo yatakapotoka Januari mtafanya vizuri sana. Lakini ndugu mgeni rasmi, nataka nikupongeze wewe kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa kuleta sera ya kuziruhusu shule binafsi ziendeshe shule zao, lakini kwa kufuata mitaala ya Tanzania. Nimemwona na afisa elimu yupo hapa, wataturuhusu tunaendesha shule, tunajitegemea wenyewe, tunakusanya ada kwa wazazi, tunapanga bajeti zetu, tunanunua vitabu, tunalipa mishahara kwa walimu kama unavyoona, tunajenga majengo na wanafunzi wanasoma. Hiyo ni sera ya chama chetu, na wewe ukiwa mwenyekiti wa mkoa wetu umeturuhusu kupata eneo hapa na kujenga shule hizi, lakini baadaye zitakuja kuwa ni faida kwa kuleta viongozi katika taifa hili. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa serikali nayo imeanza kuanzisha shule za English medium. Sasa hivi serikali imeruhusu kila halmashauri kuwa na angalau na shule moja ya msingi ya English medium. Kwa hiyo mzee, mmeiga, hongereni sana. Wapigeni makofi serikali, wameiga. Lakini wameiga jambo zuri. Baada ya kuona wazazi wengi wa Tanzania walikuwa wanapeleka watoto nchi za Uganda na Kenya na Zambia kwa ajili ya kujifunza mtaala wa English medium. Sasa serikali na yenyewe imeamua angalau kila wilaya, kila halmashauri kuwa na shule ya English medium moja. Majiji kama ya Mbeya zinakuwa zaidi hata tatu. Tunayo Azimio pale, tunao Mkapa, nasikia na wapi kwingine si wapi, Magufuli. Kwa ziko tatu. Hongereni sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na salamu hizo nifikishie kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Na nisiposema jambo kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya hapa nitakuwa sijamtendea haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekuwa serikalini huko na mpaka leo mimi ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nimecheza sana kwenye kamati ya elimu ya Bunge. Mkuu wa mkoa wa Mbeya ni mtu mwenye kusikiliza sana masuala ya elimu. Yeye kila muhula anaweka
Mikutano miwili kwa ajili ya kusisitiza wakuu wa shule waweze kufanya vizuri. Mkuu wetu wa mkoa anapenda sana elimu, anawaita wakuu wa shule wote, anaita wakuu wa shule wa primary na sekondari, anatoa na zawadi. Na shule yako ya St. Marcus, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni miongoni mwa shule ambazo zina barua ya mkuu wa mkoa ya kusifiwa kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye matokeo ya mkoa kwa ujumla wake. Kwa hiyo naomba na mimi nichukue fursa hii nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Zuberi Homera. Anafanya vizuri sana, anasimamia sana elimu pamoja na afisa elimu wa mkoa wa Mbeya. Naona kila siku mkuu wa shule baada ya wiki mbili ananiaga, ananiambia mkuu wa mkoa ametuita ukumbi wa Tugimbe au ukumbi wa Mkapa, anakwenda kusoma matokeo ya moko au mitihani hii ya joint mbalimbali. Nampongeza sana na kuhamasisha sana kwa ajili ya uendeshaji wa hizi shule. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inaendeshwa kwa ada za wazazi. Naomba niwaase wazazi tena, wale ambao mtapenda watoto wenu waje warudi tena hapa mwakani kusoma form 5 na form 6, basi tuendelee kulipa ada vizuri kama ambavyo wamewalipia sasa hivi. Tunafurahi sana kwamba mpaka sasa hakuna deni na wote wamemaliza ada, na ndio maana leo wako hapa. Hongereni sana wazazi, mmetulea vizuri sana. Kama alivyosema mkuu wa shule, tumeanzisha combination za PCM, PCB, CBG, HGE, HKL, HGL na HGK. Combination ziko 7 hapa za arts na science. Kwa watoto wetu karibuni sana, na mnajua kazi ya hapa. Na nyie form 4 mnajua kazi iliyopo kwa form 6. Form 6 waliopita walipata division 1 wote kasoro watano wakapata division 2. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na wao wanajua. Karibuni sana kwa ajili ya masomo ya sayansi.
Pendeze hivyo hivyo. Form 4 safi. Ili mfike huko watoto wetu, muache kuwa waongo. Hebu mwambie mwenzio, acha kuwa muongo. Na mnapomaliza hapa shuleni masomo yenu ya form 4, ambatana na rafiki aliye sahihi. Hebu mwambie hivyo mwenzio. Leo tunawaona mnapendeza kwa sababu wote mko katika nidhamu moja, si ndio? Alafu cha pili, rafiki yako wa kwanza awe mzazi wako. Kwa mfano mpo, mzazi wako hawezi kukupotosha. Mzazi wako halali, anamuomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana ili ndoto zako ziweze kufika, si ndio? Lakini yote katika yote, Mungu kwanza. Kwa mfano mpo, Mungu kwanza. Ukifuatilia hapa maongezi yetu tunaongea, alafu tunarudi kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo fanya unavyofanya ili uweze kuvuka, ni lazima uwe mtu wa ibada za karibu na Mwenyezi Mungu. Hakuna tunachoweza kufanya kikawa vizuri kama tutajitenga na uso wa Mungu.
Kuwaendeleza vijana wetu, kuwapa elimu, lakini na kuisapoti serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo iko chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ambayo imeundwa na Chama cha Mapinduzi. Nawapongeza sana sababu kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tumeeleza mambo mengi, lakini elimu tuliipa kipaumbele sana, kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita, lakini mpaka chuo kikuu. Mnaona ni jinsi gani Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anavyoipa kipaumbele elimu yetu kwa kutoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini sasa hivi tumeenda mbali zaidi, hata wanafunzi wanaomaliza sekondari wanaokwenda kwenye vyuo vya kati na wenyewe pia wanapewa mikopo. Lakini mnaona kuanzia shule ya awali mpaka kidato cha sita serikali wanafunzi wanasoma bila kulipa ada. Kwa hiyo unaona jinsi gani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo iko chini ya Chama cha Mapinduzi iko committed kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanasoma na wanapata elimu ya kutosha. Lakini sambamba na hilo, ndugu mmiliki wa shule, walimu, ni ukweli usiojificha, sera nzuri za serikali yetu ambayo iko chini ya Chama cha Mapinduzi ndio zinawezesha mafanikio yote. Sera nzuri zilizowekwa kwa ajili ya shule za private, mahusiano mazuri kati ya serikali na shule za private, haya ndio matokeo yake ambayo tunaona leo. Nimeona kwenye historia mmenieleza kwamba shule hii imeanza 2014. Najua imepitia changamoto mbalimbali, lakini chini ya usimamizi mzuri wa serikali mmeweza kufika hatua na kufika hapa mlipofika. Na nimeona kwenye historia yenu na pia nimeona kwenye hotuba na maelezo ulionipa kwamba shule ya St. Marcus ni miongoni mwa shule bora kwenye mkoa wa Mbeya na kitaaluma ni ya 4 kama sikosei kwenye mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, jipigieni makofi mengi sana walimu na wanafunzi kwa mafanikio hayo makubwa. Kuwa shule ya 4 katika shule zilizopo kwenye mkoa wa Mbeya sio kitu kidogo, ni hatua kubwa, na hii inaonyesha jinsi gani shule kuanzia uongozi lakini na walimu jinsi gani mlivyojipanga na commitment iliyowekwa kwa wanafunzi, ndio maana mmepata mafanikio makubwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana sana sana. Leo ndugu zangu ni siku ya mahafali. Mahafali naelewa ni siku ya kufurahi, kusherehekea. Leo tunawaaga watoto wetu ambao wanamaliza kidato cha 4 mwaka huu 2024, ambao watakuja kufanya mtihani mwezi wa 11. Kwa hiyo sikupenda nitoe hotuba ndefu sana kwa ajili ya watoto, kwa sababu wanachotaka kukisikia hapa leo ni kufurahi, kusherehekea, lakini lazima mimi kama mzazi niongee mambo mawili matatu. La kwanza, nimeona furaha walionayo wanafunzi inaonyesha jinsi gani walimu na wanafunzi mna uhusiano mzuri, lakini nimeona uadilifu wa wanafunzi, jinsi walivyovaa na muonekano wao. Nakumbuka wakati naingia nilikwambia pale, Wanafunzi wamependeza sana, lakini ni waadilifu. Kwa hiyo mjipongeze sana sana wanafunzi na walimu. Kwenye shule yoyote nidhamu ndio kitu cha kwanza. Sasa hili limejidhihirisha wazi. Nimeona jinsi walivyo present hapa mada zao, walikuja hao wameongea mambo ya teknolojia mpya ya AI, intelligence technology. Walikuja vijana hapo wameongea mambo mazuri, tumesikia mpaka tumewapongeza. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani walimu lakini wanafunzi jinsi gani walivyokuwa waadilifu, wamekuwa ni wasikivu kwa walimu wao, na haya ndio matokeo yao. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa wanafunzi, hii discipline mliyoionyesha hapa shuleni, mkirudi huko muendelee nayo hivyo hivyo kwa wale watakwenda kusoma shule zingine. Lakini nilitamani mimi binafsi, kwa sababu hii shule ina kidato cha 5 na cha 6, nilitamani wote mngeendelea msome hapa hapa kwenye shule ili muendelee kuyapata haya mambo mazuri ambayo msingi mzuri ambao umewekwa kutoka form 1 mpaka form 4 na hii shule na walimu wenu. Kwa hiyo mngeendelea mpaka kidato cha 5 na cha 6, nina imani mngepikika vizuri zaidi na mngekuwa ni wanafunzi bora kama tunavyoona sasa. Kwa hiyo wazazi, nyinyi wenyewe ni mashahidi, nadhani mmewaona watoto wameonyesha vitu mbalimbali hapa, taaluma zao, lakini matokeo nadhani mlikuwa mnayafuatilia ya kuanzia form 1 mpaka hii form 4. Sidhani kama kuna mtoto ambaye labda amefanya vibaya mpaka mtu akawa na mashaka ya kuendelea kuwaleta watoto kwenye shule hii. Nina imani wazazi nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kuwashawishi watoto wenu waendelee kubaki kwenye shule hii kusoma kidato cha 5 na cha 6, kwa sababu matokeo yao mmeyaona na wametuthibitishia hapo kwenye risala yao. Wamesema kwamba wao mtihani huu wa mwaka 2024 watapata wote division 1. Kwa hiyo ni jinsi gani wanavyojiamini. Jipigeni makofi mengi sana. Kingine ambacho kimenifurahisha, shule hii ni shule ambayo inamtegemea Mungu sana. Kila wakiongea mistari miwili mitatu, kila hotuba, akisimama mwalimu, akisimama mkuu wa shule, wanamtaja Mungu. Hicho ni kitu kikubwa sana. Kwa sasa ulimwengu na dunia hii, mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana. Kwa ukiiona shule inahangaika na kutengeneza maadili kwa watoto wetu, kwa wanafunzi wetu, kwa kweli hiyo shule inatakiwa kuwapa pongezi nyingi sana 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 sana. Mmomonyoko wa maadili imekuwa ni tatizo kubwa sana kwenye nchi yetu, lakini na kwenye nchi zingine. Hawa vijana wanatakiwa walelewe katika misingi ya kiimani. Kwa hiyo nawapongeza. Leo ni siku ya mahafali, lakini tumemtanguliza Mungu. Nimeona viongozi wa dini mko hapa na tunawashukuruni sana, na muendelee hivyo kuombea watoto wetu ili mwisho wa siku wawe viongozi bora. Sababu tunawategemea hapa tuwapate kina Tulia Ackson, tunategemea hapa tuwapate kina Dr. Samia Suluhu Hassan, tunategemea tuwapate hapa kama kina Mlugo, tunategemea tuwapate hapa wengine waje kuwa wenye viti wa Chama cha Mapinduzi kama mimi Mwalunenge, watoke hapa. Kwa bila kuwatengeneza katika misingi bora ya uadilifu, nadhani tutaingia kwenye shida. Lakini sina mashaka na hao wanafunzi 102 ambao leo tunawafanyia mahafali yao ambao mwezi wa 11 wanafanya mtihani. Kwa mimi nawapongezeni sana sana, na Mungu aendelee kuwabariki sana kuliko vile mnavyofikiria. Jingine ambalo natamani niliongelee, mmiliki wa shule, nimeona hapa kwenye risala wakati wanasoma vijana wetu wanasema mna michepuo mbalimbali, mna HGL, mna HKL, mna HGK, mna PCM, mna PCB, mna CBB, mna HGE na EGM, maana economics, geography na mathematics. Safi kabisa. Lakini nilikuwa natamani mkuu wa shule, kwa sababu nchi yetu na dunia kwa sasa tunakwenda kwenye swala, tunatamani nchi yetu Tanzania au Afrika kuilisha dunia, kwa maana kwamba chakula. Kwa tukiongelea chakula tunaongelea kilimo. Sasa nilitamani sana mimi mambo mawili yafanyike. Ushauri wangu, anzisha kombi ya agriculture ili hawa vijana wetu wanapotoka hapa Wao wanajua masuala yanayohusu kilimo. Sababu sasa hivi uchumi, biashara zote zinakwenda kwenye kilimo. Tunatamani hawa vijana wetu wakimaliza shule, badala ya kufikiria tu kwenda kuajiriwa kwenye ofisi za serikali, waende wakajiajiri kwenye sekta ya kilimo. Kwa sababu ukizingatia pia mkoa wetu wa Mbeya na jiografia ya nchi yetu Tanzania, maeneo mengi kilimo ndio kinafanya vizuri zaidi. Na tunasema kilimo kimeajiri karibu watu 75% wa nchi hii. Kwa kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo, maanake kuanzia shambani, kuongeza thamani ya mazao yetu ya viwanda, kuchakata mazao yanayotokana na kilimo, utakuta sehemu hiyo kuna ajira nyingi sana ambazo tunaweza tukaajiri hawa vijana wetu badala ya kufikiria wote hawa wakaajiriwa serikalini. Na niwaambie vijana wangu, ni ukweli usiojificha, serikali haiwezi kuajiri watu wote waliomaliza kwenye vyuo. Sekta pekee ambayo inaajiri watu wengi ni sekta binafsi, ikiwepo kilimo. Nguo mlizovaa zinatokana na pamba ambayo inalimwa shambani. Tunakunywa juisi inatokana na matunda yanayolimwa shambani. Tukimaliza hapa mkutano wetu, tukila chakula kama ni mchele, kama ni viazi vya chips vinatoka shambani. Kwa hiyo toka asubuhi ukila maandazi yanatokana na ngano ambayo inatoka shambani. Kwa hiyo toka asubuhi mpaka jioni tunaongelea kilimo, kilimo, kilimo. Kwa hiyo ushauri wangu kwa shule, anzisha hiyo combination, na kama kuna vikwazo vyote vinaweza kukwaza, sisi serikali, manake chama na serikali tuko tayari kuwasapoti. Natamani kuona vijana wetu wajiajiri kwenye sekta ya kilimo, sababu tunakokwenda duniani tutakuwa na mgogoro mkubwa sana wa chakula. Tunakokwenda duniani tutakuwa na mgogoro mkubwa sana wa maji. Kwa hiyo sisi tukiwa tumeshajiandaa na watoto wetu kwa ajili ya sekta ya kilimo na maji, nina uhakika tutakuwa na potential kubwa sana ya vijana wetu kupata ajira. Na isizoeleke kama wanasema mtu anayelima shamba ni mtu yule ambaye ameshindwa, hana uwezo. Na amenifurahisha sana yule kijana aliyebeba jembe na redio. Sasa yule aende hivyo, aelekee huko, nina uhakika atakuwa tajiri mkubwa sana. Na niwaambie wanafunzi wangu mnaomeza leo, matajiri wakubwa duniani ni wakulima. Mnanielewa ninachosema? Matajiri wakubwa duniani, nenda Uingereza, nenda Marekani, nenda South Africa, kokote unakwenda duniani, tajiri mkubwa anaendesha gari zuri, anakaa kwenye nyumba ya kifahari ni mkulima. Mimi naniona hapa mwenyekiti wa CCM, shughuli zangu ni kilimo. Sijawahi kufanya shughuli nyingine yote, sijawahi kuajiriwa. Mimi ni mkulima. Lakini kwenye mnyororo wangu wa thamani wa kilimo nimeajiri watu wasiopungua 300. Unaona? Naona niwaambie wanafunzi wangu ili muone kwamba kilimo kina manufaa gani. Kwa hiyo msiangalie kwamba ajira ziko serikalini tu au mimi naenda kukaa kwenye ofisi naandika. Mjikite huko na uhakika mafanikio makubwa. Ukirudi nyumbani kama mama akuchapi au baba akuchapi, tabia inabadilika. Acheni tabia za kuiga. Mtu anapokuletea zawadi, wewe ni mtoto wa kike, anakuja mbaba kama Malonenge hapa anakuletea zawadi ya simu au kitu chochote au nguo, epuka na hivyo vitu. Hawezi kukuletea zawadi hivi hivi tu. Yaani unajua anatafuta lake jambo, mwisho wa siku anaharibu ndoto zako za maisha. Mnanielewa wanafunzi? Mnanisikia? Watoto wa kike mnanisikia? Anaharibu ndoto zako za maisha. Mama kahangaika, ameuza vitumbua, kauza juisi, kakusomesha wewe shule, mwisho wa siku unajikuta ndoto zako hazijafika, maisha yanaharibika sababu ya vitu vidogodogo, tamaa ndogo ndogo. Hali kadhalika kwa watoto wa kiume ni hivyo hivyo. Jiepusheni na tamaa, pesa za haraka haraka. Mwisho wa siku unaweza kujikuta mnafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Epukeni marafiki, epukeni magenge ambayo hayastahili, ili tuwasaidie wazazi wetu hawa ambao wanahangaika usiku na mchana kutafuta ada mpaka wewe umefika hapo ulipofika. Tukipiga hesabu kwa miaka 4 gharama aliyoingia mzazi ni hela nyingi, na bado unaendelea kusoma. Kwa naomba sana kwenye sehemu hiyo, pamoja na mengine yote tunayoongea, uadilifu, unyenyekevu, uzalendo kwa nchi yetu, hiyo ndio jambo la msingi sana.
Na mimi naomba nilichukue hili na Tumeteta mimi na wewe hapa kwamba kwa kweli kwa ajira za sasa hivi watoto wetu hata kama wangesoma vipi mpaka si wapi, hata ungeenda Marekani, uende Ulaya, Canada na wapi, sasa hivi ajira ndugu zangu ni finyu sana. Tusitegemee watoto hao wasome waje waende tu maofisini. Waliobahatika maofisini wanastaafu wanaingia wachache, lakini ajira kubwa ni kilimo. Na wewe mgeni rasmi ni mdau sana wa kilimo na masuala ya mbolea, na umetushauri jambo zuri sana kwa kuwasaidia watoto. Na mimi ngoja nione nianze kuchakata mchakato wa kuanzisha combination ya kilimo hapa kwenye shule yetu. Hiyo nimelichukua na ni ushauri mzuri sana, kwa sababu nakuona unavyofanya unafanikiwa kwenye mambo unayofanya kwenye kilimo. Maana lazima ufanye jambo ambalo mwenzako analifanya na anafanikiwa. Mwalunenge anafanikiwa sana kwenye masuala ya kilimo na ana kampuni yake inaitwa Beans, anafanikiwa sana. Kwa hiyo mimi naomba nikuige, nifanye hilo jambo kwa ajili ya vijana wetu.